Na vijana pasi na kuwaumiza, pasi na kupoteza pawa yako, kwa sababu kinachotokea ni kwamba inawezekana kiongozi akahisi labda kutimiza kile ambacho vijana wanataka kunampotezea yeye mamlaka alionayo, si ndio? Lakini ni ukweli usiopingika kwamba binadamu tunabadilika. Eras hizi, hivi vipindi, zama zinabadilika, na kila zama zina namna yake ya kwenda.
Badilika.
Vijana wa mwaka 1980 si sawa na vijana wa mwaka 2026, na utakavyohendo vijana wa mwaka 1980 haiwezi kuwa sawa.
Hakika.
Juzi nimemsikia hapo amekuwa sasa hivi organization pale ya Chama cha Mapinduzi, Daktari Paul Chacha anasema kwamba Heche kakosea sana kwa mzee Wasira, na akamtukana.
Chacha.
Na kule kwao Wakuria huwezi kumwambia mtu mzima vile. Alichosema Heche unajua ni nini? Ni kwamba mzee kwenye vikao anasinzia, astafu sasa. Chacha ametafsiri kama ni tusi ile kwa mzee. Umeona? Sasa
Okay, inawezekana wao wanavyo. Okay, sisi tunamuona Heche alizungumza kama ambavyo pengine sisi tunamuona akiwa amekaa, kwa mfano hata juzi pale kwenye alivyoitwa vyama vya siasa, sisi tulimuona anasinzia, jambo ambalo sio baya. Mtu yeyote anaweza akachoka akasinzia. Hata kakangu Jafo aliwahi kusinzia.
Ni kupata pumziko.
Ni kupata pumziko. Ila sasa hilo pumziko unalipatia wapi? Umeona? Unapumzika kazini. Kwa hiyo ndio kitu ambacho, lakini kwa nini age yake na mambo kukaa eneo lolote lazima kwa mtu mzima kama yule atasinzia tu. Kwa labda Heche sasa hakudigest kama kiongozi kwamba atumie lugha gani, ametumia tu lugha kama za sisi kwamba mbona anasinzia huyu. Labda itakiwa.
Sasa kashauri astafu kwamba umri unamkataa. Sasa kumbe kwenye kushauri huko kana unamtusi mzee.
Okay, mathalan kaka yetu Paul Chacha, mfano ingelikuwa yeye ndo anamuona mzee mmoja kutoka Chadema ama ACT Wazalendo,
Ndio. Hapa kwa tutolee mfano Chadema pale. Mwanahabari mwenzetu ambaye ni kada pia, Jenerali Ulimwengu.
Jenerali Ulimwengu, alafu yupo kwenye cheo kikubwa ndani ya chama, ndio wakati mwingine ni tegemeo, alafu anasinzia kwenye ishu nyeti, yanazungumzwa mambo ya vyama ambako utaki notes, sio?
Umri umekwenda kidogo. Ambako yanazungumzwa mambo ya vyama. Kwa sababu kwenye hilo unalosema aliyekuwa anawakilisha Chama cha Mapinduzi pia ni yeye.
Ni yeye na katibu mkuu alikuwepo pale Asha Rose.
Kumbuka rais yeye hapa asimami kwenye nafasi ya chama.
Na yes.
Maana wewe ndio utakuwa utoke na hoja za chama ama uzungumze hoja za chama chako.
Naam. Unasinzia. Umeona? Sasa mimi sione shida ya kusema anasinzia. Nachoiona naungana na Chacha kwamba Heche alipaswa kudigest kama kiongozi kusema mzee alichoka. Asiseme kama sisi yani. Sisi tulimwona mzee anasinzia. Umeona? Ila Heche yeye ilifaa ajue yeye ni kiongozi na yeye ni kiongozi mwenzake, basi atumie amsitie.
Amsitiri.
Na wanatoka sehemu moja bana.
Make Heche na Wasira wanahudumu nafasi moja ila kwenye vyama viwili.
Tofauti. Hapo wanatoka mkoa mmoja.
Wote ni makamu mwenyekiti bara.
Sasa Paul Chacha anatoka naye mkoa huo huo.
Ndio.
Tunajua. Kwa maana yake tamaduni Heche anazijua za kwao, sasa tutajia za Kikuria hizo.
Ndio.
Heche anazijua, Paul Chacha anazijua, Wasira anazijua.
Wasira na sasa ndo maana mimi nasemaje?
Sasa
Unajua kuna namna ya kudili na hizi hivi vizazi. Ni kweli vijana kuna mambo wanayataka, si ndio? Lakini na mamlaka pia zinadili nao vipi vijana? Kwa sababu kwa mfano umetolea mfano lile swala la lilotokea mwaka jana, sio?
Yeah.
Lakini na mimi nikaja kutolea mfano pia kwamba namna gani tutadili na hao watovu wa adabu, si ndio? The best way ya kudili nazo.
Ndo kukosa sasa. Unajua sasa Shadrack, leo hii wewe kama unajua tunawalaumu sana watoto. Jana tumehitimisha semina ina namna ya kuwalea watoto. Sasa ukumbuke kwamba unayedili, kwa mfano unayedili naye sasa hivi aliwahi kuwa mtoto.
Ndio.
Ehe. Kwa kuna watu wengine waliwahi kufanyiwa vitendo vya hovyo udogoni, wanahisi ndio maisha yao, wanaweza kuvifanya hata sasa. Sasa ukimkuta mtu mzima ambaye malezi yake hayakuwa mazuri na leo hii ni kiongozi, usitegemee kwamba unaweza kumbadilisha kwa maneno ya hivi na hivi.
Okay.
Chochote utakachokisema ambacho ndicho kinatakiwa kifanyike, yeye ataona kama Kwanza pengine unamchelewesha au unapoka mamlaka aliyonayo, si ndio? Mimi nimewahi kuwa na mzazi wangu wa kikoloni kidogo.
Ndio.
Mzee wangu kabisa. Mzee alivyokuwa wamekuwa hivyo kijedajeda, sijui wao wanasema. Sasa unakutana na watoto wa siku hizi wanahoji. Okay, sisi kizazi hicho tukaa tunatii. Sasa si unaendelea kukua na wewe, wanazaa wanatokea wadogo zetu huko. Sasa kuna mdogo wangu mmoja haumpigi bila kumwambia amekosa nini.
Na ukimwambia akiona fresh
anakubali. Yani ni lazima umwambie. Yani kilitokea hicho kizazi. Ukimfokea anasema samahani, unanifokea shida ni nini? Sasa mzee alikuwa anakuambia unajibizana mimi. Sasa kwa nini siwe baba yangu ndio maana nakuuliza kwa nini?
Kwani ni dhambi?
Yani
Sasa ndo unakuja sasa kwamba kuna namna kama tumelelewa kwamba atakachosema mkubwa chochote.
Sasa hawa watoto hawataki kufuata nyuma, geuka mbele tembea. Yaani hiyo tena ni binti, angekuwa kiume angesema nataka kugombana na baba. Lakini ni binti ana hoja na umpigi.
Ndo tunatazamishana kwamba kizazi cha Generation Z ni kizazi cha kuquestion na kureason. Tunarudi hapa.
Ni 92.1 Tunduma NLC FM Songwe.
Twiza Secondary School inakuletea masomo ya Preform 1 msimu huu wa kuelekea.